Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, tunaendelea katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu ya Kiislamu. Leo nawaletea swala mbili za Mtume. Mada inasema zijue swala mbili za Mtume zenye kuondosha madeni, zenye kuleta riziki na kuondosha tabu na shida. Hapa nina maana gani ndugu zangu? Na maana kwamba kwa mtu ambaye atakayedumu na swala hizi mbili za Mtume akawa anasoma mara kwa mara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile atakachokiomba, kama ni madeni, kama ni shida, kama ni dhiki, Allah ataziondosha biidhnillahi Ta'ala. Na mimi nakusihi tu hizi swala mbili isiyo umefanya mara moja ukaacha, yani dumu nazo mara kwa mara, dumu nazo mara kwa mara, kwa sababu Mtume anasema ukiniswalia mara moja, mimi nakuswalia wewe mara kumi, mara kumi nakuswalia. Swala za Mtume, swala hii ya Mtume inaokoa. Tunakwenda kuisoma leo, tunakwenda kujifundisha leo, ili mimi na wewe tushike na twende tukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapotukataza jambo au kutuamrisha jambo, wanatumia ya ayyuhalladhina amanu. Kwa mfano Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mloamini mmelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa wale ambao waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwenye aya nyingine Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalatu min yawmil jumaa, kwamba enyi ambao mmeamini kukinadiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu. Lakini kwenye aya moja tu waumini Mwenyezi Mungu ameweka nafasi ya tatu. Ni ipi? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ibada pekee ambayo Allah anashirikiana na viumbe kwenye swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ukishikamana na swala za Mtume, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu anabadilisha maisha yako. Na unapofanya swala za Mtume usifanye kama unajaribu, usifanye kama istizai, fanya kutoka moyoni mwako kabisa, mahaba yajae katika moyo wako kabisa na Mtume Muhammad, wallahi hautakuwa fakiri. Leo tuko baadhi ya watu maskini Mungu, riziki zetu zimekuwa za shida sana, tunahangaika, tunajituma, lakini hali zetu zimekuwa dhaifu hali. Shikamana na swala ya Mtume, wallahi utakwenda kuona manufaa na faida yake. Hana yazungumza na mifano mingi sana ambayo siwezi kuieleza kupitia katika video yangu hii, lakini yakamate haya nashika na nenda kayafanyie kazi. Leo nataka nikuletee swala mbili za Mtume. Jitahidi zisome, zifanye sana, iwe kama uradi wako. Mfano, ukiamka asubuhi kabla kutoka jua, fanya mara 10, jioni baada ya magharibi fanya mara 10, na ikifika siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, kithirisha sana kuleta swala za Mtume kwa idadi utakayoweza mwenyewe mpaka Ijumaa yake. Wallahi naizungumza haya, ipo siku utakuja utakumbuka maneno yangu haya. Twende sasa nikakupe swala hizi mbili, na nataka nikusomee taratibu sana ili yule anayetaka kuandika basi aweze kuziandika, kwa sababu sio swala ambazo mara kwa mara tunazisoma katika misikiti, katika maeneo mbalimbali, ni mara chache watu kuzisoma hizi. Nitarudia mimi mara mbili hapa inshallah, kama utaweza kuandika andika. Ya kwanza nasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhirna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'na biha indaka a'la darajati. Naishia tu hapo tu Sheikh. Narudia tena. Unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati Wa tuqdi lana biha jamia alhajati wa tutahhiruna biha min jamii sayyiati wa tarfa'na biha indaka a'la darajati. Ishia tu hapo Sheikh. Rudia sala hiyo angalau mara 10. Angalau mara 10. Hiyo ni ya kwanza Sheikh. Na kipekee naweza nikaiandika hapo chini ili uweze kuichukua na uweze kuwa nayo inshallah. Nitaandika hapo chini uweze kuichukua na uweze kuwa nayo biidhnillahi taala. Twende katika sala ya pili ya Mtume. Na hapa niwakumbushe wale ndugu zetu ambao wanaoishi nchi za nje, wanaoishi nje ya Tanzania, ambao na wao wana dua yao siku ya Ijumaa tarehe 19, dua ya kufunga mwaka. Na dua hii mmeiomba nyinyi wenyewe kwamba sisi watu wa nje Shekhe, tunaomba tufanyie kama ile. Ombi lenu nimelikubali, na dua hii itakuwa siku ya Ijumaa, itakuwa live kupitia katika channel yetu hii ya YouTube. Kwa wale ambao wanaishi nje, una shida yako binafsi, una jambo lako la kimaisha, umekaa katika nchi za watu, unahitaji vibali upati, kazi zimekuwa mtihani, ndo wakati wa kumlilia na kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hiyo. Na nimeahidi kama tulivyofanya siku ile na watoto yatima, tukatoa sadaka ya chakula, na dua hii ndani yake itakuwa na sadaka vile vile kama tulivyofanya siku hiyo katika ile tarehe 12, dua ile ya tuliofanya kwa watu wa Dar es Salaam na watu wa sehemu zingine. Kwa na nyinyi vile vile tutakwenda mle mle kama tulivyofanya siku hiyo. Lakini nyinyi kipekee nitawatengenezea na grupu maalum la WhatsApp. Ile ile Ijumaa usiku wake nitakuwa na dua ya nyinyi binafsi yenu tu siku hiyo inshallah. Kwa hiyo anayetaka dua hii kujisajili atanipigia simu kwa WhatsApp ama kutuma message katika namba 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26, atapewa utaratibu wa kujiunga katika dua hiyo. Twende katika sala ya pili ya Mtume Muhammad. Hii swala ya pili inaitwa Salatul Fatihi ambayo inasomwa hivi: Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena, inasoma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hiyo ni swala mbili, zikamate, zishike na nenda kazifanye kazi, utakwenda kuona manufaa na miujiza ya swala hizo mbili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.